For one day, alafu uone hiyo nchi namna gani itakavyochemka. Hebu kubali ile article 1 in our constitution ya 2010 inayosema sovereignty lies in the hands of the people. Hebu kubali ile kama we are losers. If somebody wants to call Gen Zs losers, basi kubali ile, we accept. Alafu utajua kama Gen Zs were losers ama they were not. Yes, we lost, tulipigwa, tukaanguka, si ndio? Tukaanguka chini, lakini we rose and we learn from where we fell. We learned from where we fell. Kwani mimi nikuulize, kwani hata Yesu si alipigwa? Kama Yesu alipigwa na akatundikwa na msalabani, are you telling me Yesu was a loser? Kama Mtume Muhammad alipigwa akapigwa na mawe na akahamishwa ule mji, are you telling me the Prophet Muhammad was a loser? No, we are not losers. Kwani tukipigwa, ngoja nimalize kwanza, hebu ngoja kwanza nimalize.
Dr. Mkeni.
Mimi ninachosema in this platform, let us minimize.
Maliza.
We are doing a very good job and I praise you all. Lakini when it comes to issues regarding religion, let us minimize in order to make others to feel welcomed. It is as simple as that. It is as simple as that. Let us minimize. Mimi nagombana na hawa wanasiasa inapokuja suala la dini, mambo ya mtu kutoka mimi nimesema hivi, mimi na Rigathi Gachagua, mimi sina ubaya. Kama Rigathi Gachagua alifanya makosa, aliiba, mimi nasema kila siku he's a hyena just like any other hyena, hawa wenye wako kwa serikali sahihi. Na kama Rigathi he wants to do it the right way, he should go to the people. Aache kujipeleka kwa makanisa kuonyesha watu ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu, eh? Ati saa hii anataka Mungu ndio amsaidie. No, tuambie Ruto ameiba nini? Tuambie hiyo pesa imepelekwa wapi? Nimewaambia vijana, mutanikuta hii mwezi ya Novemba niko naenda mnaita ni ICCJ Hague, mutanikuta huko. You wait. Na kama sijaenda huko, spit on my face. And nobody is paying for me. I'm going there at my own arcade. Nimepigiwa simu na some few lawyers from Kenya. Nimewaambia subirini, I'm just waiting for my medical certificate, tukutane huko. Ndio maana nasema you guys are all doing a good job. Everybody, nyote mnafanya kazi nzuri. Huyo Rigathi Gachagua tumemsamehe, lakini kuja tuambie huyu Ruto aliiba wapi? Kuja utuambie. It is as simple as that. Mimi I had a great respect for Martha Karua. Great respect for Martha Karua. Sorry, Martha Koome. Excuse my word, not Martha Karua, the CJ, Martha Koome. Lakini nasema hivi, utaparticipate vipi wewe Martha Koome katika inauguration ya Deputy President nani Kithure Kindiki, wakati kesi ya Rigathi Gachagua bado hamjatoa verdict? How? What are we, a banana state? I'm not here to support Rigathi Gachagua, lakini nasema in accordance to the constitution, the three bench judges hawajatoa bado verdict ya Rigathi.
Tumetawaliwa kama sijui Wakenya wote ni watu labda sisi labda ni watu wajinga, watu wapumba. What are we? Jana nimetoa clip, juzi nilitoa clip nikasema tuna watu wanakamatwa ovyo ovyo, watu wanakuwa abducted. Nani amenijibu jana? DCI amenijibu jana, Director Mohamed Amin. Nimeona hiyo clip yake, ametoa clip na yeye amenijibu. Hiyo clip niko nayo hapa ya DCI, amenijibu. Lakini sasa mimi namwambia DCI, I'm just asking him one question. My clip was not directed to him. My clip was directed to William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Yeye Mohamed Amin has no powers of whatsoever. Kama Martha Koome alikuwa hana powers katika judiciary, hata yeye hana powers huko DCI. Yeye anaambiwa tu from State House, peleka kule, peleka hapa, peleka kule, peleka pale. It's as simple as that. The person to answer my clip was William Samoei Ruto, not Mohamed Amin. Not Mohamed Amin. Mohamed Amin is just appointed, selected. Ndugu zanguni, we are all doing a good job. We are all doing a wonderful job. Eh? Mimi sipendi kuvunja mtu moyo. We are all doing a wonderful job. Lakini when we come to this platform, let us try as much as we can to inject the constitution into our minds. That yes, we have been betrayed.
Dr. Mkeni, Dr. Mkeni, how are you?
Yes. I'm fine, my brother. Whom am I, my comrade? Whom am I talking to?
You're talking to Mbanya. My name is Mbanya.
Banya, good morning, my brother.
Good morning. Good morning, sir. First, we would like to appreciate what you're doing for this country, even if you're not in this country.
Yes, my brother.
We appreciate the fact that you're taking an extra mile of going to The Hague. We commend you for that. Thank you very much.
Thank you, my brother.
If you have been following us, you know that we have been putting up a spirited fight in our own ways. We have been on the front line asking William Ruto when he was in Burundi the other day, giving a speech at the COMESA conference.
That's good.
We mobilized numbers and we went to the YouTube channel and we were asking William Ruto to release Aoko. The very same people who are here have made Aoko trend as number one on TikTok and X for more than one week. Okay, so we are putting
Banya, is Aoko out? Aoko amepatikana kweli?
No, it is we are doing our part.
Bado.
We are doing our part. There is nothing more we can do apart from shouting and yeah, the best way we know.
Oh, okay. Hapana, nilikuwa nauliza tu kama ameshapatikana, that's all.
Because No, bado hajapatikana.
Okay.
There is no proof of life. They have not released him. Although Aoko's ex said that she's okay.
Half, you mean?
But we have disputed those claims since there is no proof of life or where she is, whether in that hospital. But anyway, doctor, these young people here have been putting up a spirited fight. And one of the things is that we have decided to change strategy.
Yes.
We're not sending young people to the street to fight William Ruto. We have changed strategy. We know the power of silence. We know the power of a peaceful march. Like the one we are planning on 17th of this month, it is not a protest. It's just a walk that is open for everybody. In our poster, we have told the Muslims to come. However, whoever you pray to, come.
Good.
We wear white T-shirts.
Good. Good.
Just go. We appreciate the fact that life is very spiritual, and we understand that we are also fighting some spiritual demons in this country because we realize that the bloodshed William anapenda, William, he loves shedding innocent blood on the street, the abductions, the killings, these are not normal.
Very
And so when we are planning for Walk of Life, it's just a message of silence, of telling William Ruto, all we want to live is in our country in peace, allow us to live. But if you take this country in the wrong direction, we shall tell you you're doing it. So it's nothing religious, it's for everybody. And so appreciate the fact that these young people are putting up a fight in their own ways, because one thing, we don't want them to go to the street and be killed. We are dealing with a ruthless dictator, tyrant, who kills and abducts young people at the slightest provocation.
Very good.
And so we just want to give him a cold war. The other thing we That he was expecting Mount Kenya to retaliate in violence after the impeachment of Gachagua. And so the silence in Mount Kenya is killing him because he doesn't know what these people are planning.
Very good. Very good.
And so we also thought it was wise for us to adopt that strategy of silence, to speak to him in silence, in white, but we will not let this country go to the dogs. And so we also appreciate what you're doing.
Thank you very much.
We are not fighting with anybody. In fact, we are here to complement each other. However you feel you're fighting, we appreciate you.
Very good.
However you feel we are fighting, appreciate us, because a revolution may not be achieved in one day. It's a process in the making. And so the young people have not failed. In fact, the young people in this country, what they started was only done in 1963. That is the closest revolution we have seen, because these are young guys who gave their lives on the streets. They were not scared of the bullet. They were shot by William Ruto on the head. Their brains scattered on the street, but they were picking their comrades, wrapping them with a flag and marching forward. So we are here because the Gen Z started something wonderful for this country. It may have started with violence, and we believe in a bloodless revolution. We have been giving people information on how the economy is crashing and how banks are failing. And so we understand on how to go about in terms of a bloodless revolution, which the young people are in motion right now doing. So we appreciate what you're doing, Doctor, there, and also appreciate what we are doing here. We are in complementing.
Thank you.
We are in complementation.
Thank you very much. Mbanya, Mbanya.
To add on that, doctor,
Yeah.
Ngoja kidogo.
Daktari.
Is it Tamara speaking? Ama ni nani?
Yes.
Tamara, just give me a second. Just give me 1 second to nini to raise Mbanya.
Go ahead.
Just to nino tu Mbanya tu kidogo. Mbanya, narudia tena.
Yes, sir.
I appreciate all what you are doing. Okay? I appreciate each and everything what we are doing.
Yeah.
Hiyo walk of life ambayo kwamba munaenda, ambayo mumealika all religion organizations, all tribal, all cultural, it's a very good thing.
Yeah.
I praise you for that. Lakini ninachosema mimi, let us try. Sisi tunaweza tukakuwa na nia mzuri, sisi watu wa walk of life. Nikisema sisi, including me, you, them, her, yule na huyu. Si umenielewa Mbanya?
Yeah. I'm getting you.
Ili hawa ambao kwamba hawa ambao kwamba ni tyrants, they can use different ways and means wakatuchanganya hata sisi wenyewe kwa wenyewe, wakatafuta njia sisi wenyewe kwa wenyewe tukaanza kugombana.
I'm listening.
Good. Whatever you are doing, whatever form of revolution you are bringing up, I praise you for that. Narudia tena. Just let us be a little bit extra careful. Let us be a little bit extra careful. Unajua Ruto akitaka kutuumiza hawezi akatumia mtu wa mbali ili aje atuchanganye Gen Z. No, he will not do that. Atatoa watu ndani ya Gen Z waje watuchanganye. So please, comrades, brothers and sisters, let us be extra, extra careful. Mbanya, uko na namba yangu ya simu? Si uko na namba yangu?
Niliona ulinitumia message ni juzi. It was yesterday or the other day.
Wewe ni please keep me up to date.
Yeah.
Mimi naambia watu please,
I'll keep you up to date.
Daktari,
I'll keep you up to date,
brothers. Yes,
Daktari,
Daktari.
yes, Tamara.
One more final thing, Doctor.
Yes,
On this platform, we adopted the strategy the Gen Z started with, where we say we are tribeless, we are leaderless, and we are partyless.
yes. Uh-huh.
Okay? Because we do not want one person to be held accountable. Here we listen to one another, we agree on doing something, and we do it as a team.
Very good.
So if anybody, the reason we adopted that strategy is you ever speak a different language from what every other person is speaking, then we know that you have been compromised or you're on the other side. And so we release you and the movement goes on. That is why we adopted to be leaderless, partyless and tribeless. So that is our philosophy on this movement, Doctor.
Okay. Daktari, Daktari,
Mumeweka hii namba hapa. Hii namba ni ya nini?
Hii namba ya simu hapa mkaandika sadaka, ni namba ya nini? Hebu ni
Not sadaka. Have we written sadaka or we are written the t-shirt?
Me, no,
mumeandika.
Oh, pole pole.
tunanunuanga we buy bundles for him, eh?
Hiyo namba ilikuwa kulikuwa na maombi asubuhi.
Oh.
We buy bundles for him, eh, to hold this meeting, eh?
Ilikuwa tumiwe sadaka.
Oh. Okay, now, Daktari, I wanted to say something before I forget.
Let me tell that.
Before I forget, there's something I wanted to tell you. Daktari, there are so many people.
Ah, lakini Tamara, wewe ni mtu wa mwisho, mtaniruhusu sasa nianze kujiprepare na mimi niwakimbie. You are the last one, tutaongea alafu nitoke.
I wanted to tell you that there are not so many people who are going to, like, wherever you are, I want you to raise your flag facing your window, like Kenya, like kukomboa Kenya, wale ambao hawako Kenya, ama those ones who are not able to come for the walk, and those maybe you have, they are just feeling oppressed wherever they are.
Ndio.
Those ones who have lost their loved ones on this called government, the rogue government. You just need, you buy a flag, buy for people flag, buy for them t-shirt, raise your flag from wherever you are on your houses, on your doors.
Kwa nini situmi huko mkafanya on my behalf? Kwa nini situmi huko mimi? Unajua mimi huko niko still under medical nini, ngojea nichukue hii kalamu na karatasi. Ngojea, ngojea hapo hapo. Haya, kwa nini halo Tamara,
Yes.
kwa nini mimi situmi mchango yangu huko mkanunua flags na mimi yani Dr. Mkeni is here spiritually with us. Kwa nini na mimi sifanyi?
Okay.
Kwa nini unipatii namba ya simu nikakutumia kama ni wewe ni nani, mkaenda na mimi mkaninunulia kama ni t-shirt na nini?
Okay. Sasa ninajua Dr. Mkeni, you have very big influence na uko na wazazi ambao ni wazazi wetu, and I know what you need to do is just put that poster, post it wherever, even in your groups. This is what they have come up with. Just tell them they are working for life. These children have been oppressed. These children are speaking. These children need to be heard. We will not speak on that day. We are walking because in silence. We have been silent.
Tamara, give me a number, nitume mchango yangu na mimi huko uninunulie.
And nitakutumia. I'm sending you the number. I'm sending you the number, doctor.
Si uko na namba yangu wewe?
Nitaipata tu saa hii utanitumia. Lakini daktari, tunasema ambao watakuwa nyumbani, kwa sababu ni nchi, vile unasema nchi imedidimia, iko mahali ambapo ni pabaya sana.
When are you working for life? When? When is that?
Yes,
Hiyo ni
Gen Z, huyo ndio anatengeneza t-shirt, huyo ndio anatengeneza t-shirt hapo. So what we need to do is
Ngoja, hebu GNZ mwenye uko hapo, hebu ngojea Tamara.
hey,
Huyo GNZ mwenye uko hapo, hebu ongea kidogo. Jina yako ni nani?
Dr. Mkeni.
Yes, my brother, what's your name?
B
Levi James, you even have my number. Tunaongeanga na wewe.
David James, huyu wa US.
Levi James.
Ah, Levi James.
No, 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 si wa US.
Levi James.
Yeah.
Hebu nipatie namba yako ya simu.
07200
we
07200.
96
How much?
300.
Levi James, nipatie hiyo namba. Ama ndio hiyo yenye umeandika hapa?
Si ndio nimekupatia ama hujasikia? 07. Yeah, ndio hiyo nimeandika hapo juu.
ameipina hapa daktari.
07200 96300.
That one on the stick.
Hebu stay on the line. Ngojea. Ngojea hapo hapo. Hizo t-shirt mnanunua how much?
700.
Ngojea hapo. Hebu please, just one second.
Ni 7 so 700 shillings.
Jina inatoka ya nani?
Okay. Levi James.
Levi James. One second. Mtu kwanza hapa asizungumze kitu. Hebu ngoja kwanza kidogo. Phone number 07200 97.
200 9 963. Mbona hii namba imepungua moja? 963.
Weka tena 0720 096 300.
9633.
07200 96 33.
No, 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 daktari, 0720 0720 096 300.
300.
Yes.
One second. One second, my brothers and sisters.
Thank you very much.
One second.
Asante sana daktari, thank you very much.
Ngoja, ngoja, haijafika bado, ngoja mpaka uniambie imefika. Lady
The
Sawa daktari.
J.
intention, the intention, the intention.
Ngoja, ngoja. Mimi namba yangu wanajua wote, wacha wajue namba yangu, wacha wajue jina langu. Wamehack simu zangu zote, wacha wahack. Eh?
You have nothing to fear.
I was born once, I will die once. Kama sikukufa huko Shimo la Tewa, huku kwengine siwezi nikakufa.
Hautakufa. You are not dying.
Hapana.
You will not die.
Daktari viva!
Naambia
Daktari viva!
Viva!
umepokea Lady James, umepokea,
Daktari viva!
umepokea.
Haezi ongea ama asikutwe.
We, Gen Z.
Zizi, I'm checking on it.
Angalia, utaona imetoka kwa Dr.
Ndio nawasha hiyo simu. I'm just seeing it.
Abdulmajid Ali Al Busaid. Hebu angalia Dr. Mkeni, umepata? Angalia, usikate hiyo.
Gen Z simu imeisha moto.
Mimi nataka iishe mpaka gesi. Niambie tena ununue hizo t-shirt.
Hapana, ana change line, anatoanga line ya Safaricom anaweka tena.
Tena uandike Dr. Mkeni, mtu wa Ruto ametoka, alipigwa huyu mtu Ruto, not Ruto must listen, Ruto must go.
Yeah,
Umereceive ngapi?
Must go.
Umereceive ngapi?
I've received 10,000 from
10,000. Na nasema
Abdul sijui what.
Hey, makofi.
Wow, thank you very much.
na nimesema hivi,
Thank you very much. We honor, we are honored, we are honored.
Makofi kwa daktari, makofi kwa
hebu
Wow, wow,
daktari.
nisikilizeni, nisikilizeni my brothers and sisters, comrades.
wow.
I have a last message for William Samoei Ruto.
Yes.
Nisikilizeni my brothers and sisters, nisikilizeni, nisikilizeni, nawaomba please listen to me with your third ear. I know William Samoei Ruto, you are listening to me now, kwa sababu mimi nilikufa kwa ajili yako Ruto. Please Ruto, listen to me, I beg you, na kuangukia kwa miguu Ruto, please. Kama vile tulivyokuwa tunaongea na wewe during your election campaign. Listen to me, hii maneno ya mwisho tu. Ruto, you are hearing. Najua unanisikia, unanisikia sahi, unanisikia. Nakwambia hivi, wewe ni Mkristo. Whatever you do to people's children, it will come to your child. Wale watoto wa watu umepiga, umeweka jela. Nilikwambia hii maneno jana katika wa Mombasa aache kupiga watoto wa watu, hakusikia. Mtoto wake alikuwa karibu na kufa kwenye accident. Mr. Ruto, it will come back to you. It will. Believe me, come and spit on my face. It will. Vile umepoteza watoto ya watu, vile ulinipoteza mimi, ukapoteza Maverick Aoko, wale watoto wa Gen Z mpaka leo wengine hawajaonekana, wengine wamekwenda floating in the river. William Samoei Ruto, you are listening to me, na nimetuma 10,000 shillings in support and you will see me in Hague. I know kama nita fail, it doesn't matter. I will lost. Si wewe uko na pesa, you have millions.
You will bribe everywhere in the world. I will lose the case. Bringing drug dealers into your government, I will lose the case. Fine, but I'm not a loser. Wewe utatumia pesa, utahonga, utaweka mawakili wa juu kabisa, lakini nakwambia in the end kuna kitu inaitwa Mungu. Kuna kitu inaitwa Mungu, Ruto. Hiyo bear it in your mind, my brother. Bear it in your mind, William Samoei Ruto. Bear it in your mind. The way we used to talk during campaign, I'm talking to you right now. You don't pick up my phones, I know. Lakini nakwambia, it will happen to you. Wewe huwezi kuwa more powerful than Mobutu Sese Seko. I was there during his funeral in Morocco. Mjukuu wake aliniita nikaenda Morocco kwenye funeral ya Mobutu Sese Seko, Kuku Ngbendu wa Za Banga. Tulimuzika kama paka. Someone who was a billionaire. Tulimuzika kama paka. Hosni Mubarak alimalizika katika jail na akafia ndani ya jail. Ruto, your turn is coming. Trust me. Brothers and sisters, comrades, Mungu awabariki.
Amen, Amen.
Amen. Thank you.
And so shall it be. Thank you very much, Daktari. God bless you so much for what you're doing for this country.
Musinisahau kwenye hiyo maandamano, musinisahau.
Daktari, please tell them to raise the flags.
Na hiyo on the 17th nitakuwa live na mimi nitatoa tena, munitaje na jina yangu, mumwambie Ruto, the biggest campaigner wako Dr. Amkeni is here with us in spirit. Na mimi nitatoa hiyo ninio. Saa ngapi mnaenda hiyo maandamano?
The shirts.
Saa 2 asubuhi tunatembea kutoka, daktari, tunatembea kutoka KU,
Si maandamano. Doctor,
Si
tunatembea
it's a
maandamano.
kutoka KU mpaka Uhuru Park.
peaceful walk, eh?
Si maandamano, by the way.
Si maandamano, daktari, it's a
Just tell Dr.
Asante.
peaceful walk, eh?
Si maandamano.
Whatever you call it. Whatever you call it.
Doctor, before ushuke niko na request moja kwako. Since nimeona uko na huge following, unaweza tusaidia kupost hiyo poster? At least pia followers wako wakiona watatusaidia kutujoin.
Nitumieni hiyo poster, nitaweka kwenye nini yangu. Send me that poster.
Chani.
Okay, host mtumie poster.
I will send the poster.
Okay, daktari, thank you.
Na nitatoa clip.
Nishamtumia already. Gen Z.
Mnaanzia wapi? Ngoje niandike. Nataka nitoe
Dr. Mkeni nishakutumia.
Tunaanzia KU, Kenyatta University pale kwa China Square.
Kenyatta University saa 2 asubuhi, 8 o'clock in the morning.
Saa 2 asubuhi. Yes. Alafu tunamalizia Uhuru Park in silence. Hatutaki mtu yoyote atuambie, hakuna mtu ana lead mwingine. You're just walking in silence because that is what we have been reduced to, but we are taking advantage. It is blessing in disguise. You silence us by guns, but we silence you on our knees.
There we are, and that is what I will say. Na nitarusha hii, nitatoa clip yangu ya only 5 minutes. Nitatoa hii clip probably after 5 days nitatoa hii clip, manake nilitoa tu clip tu jana.
Yes, about peace.
Daktari anakuwa haniruhusu nitoe clip every day. Unajua nimeumia vibaya kwenye kichwa, kwa hivyo doctors hawaniruhusu.
Pole.
Kwa hivyo in the next 2 to 3 days nitatoa hii.
Pole pole.
Wewe Tamara, niko na namba yako,
Nitakutumia, daktari. Can I give you my number? 07
Nipatie sasa hivi. 07
07 23
23
941
941.
946.
Vijana, comrades, one of the most important thing nawaambia mimi kama your elder brother, kama baba yenu, kama comrade mwenzenu, whatever way you will describe me as, one of the most important thing, tusameheane please.
Amen.
Eh? Hakuna mtu anajua kushinda mwenzake.
Ruto,
Forgiveness is key to success.
hatutasamehea Ruto. Ruto is the only one we will not forgive.
Sisi wenyewe within ourselves, mtu akisema kitu mbaya tusameheane. Let us be ready to forgive one another. We are not here kushindana nani ni mkubwa, nani anajua. Yes, I've been in politics since Ouko's time, lakini naweza nikafanya makosa at any given moment. Tusameheane so as we can rescue our country. It is as simple as that. Na kama Rigathi Gachagua yuko tayari, nasema kila siku out in the open, hata Miguna aliniambia, daktari, kama Rigathi Gachagua yuko tayari tutamsamehe, lakini aje ajoin hands na sisi, atuambie hao walioiba kura, hao walioiba pesa za vijana ni kina nani? Hao wanaokwenda wakipiga watoto wetu ni kina nani?
Na mimi namwambia Rigathi Gachagua every single day, come and join us. Na kama Ruto ameenda kujoin Raila, let me tell you something. Raila does not know how to create. Raila only knows how to distract. Kama Raila anajua how to construct, angeingia yeye kwanza State House. Hii ni mwaka ya ngapi? Hii ni mwaka ya ngapi Raila bado hajaingia State House? And he has all the numbers. Kama Ruto alifanya makosa, alikuwa aje kwa wananchi, sio aende katika mgongo ya Raila. And it is the very Raila who will pull Ruto out. Nakwambia mimi, come and mark my words. Kwani nani alimpeleka Raila Hague kuhusiana na ile kesi ya Kiambaa? Si ni Raila ndio alimpeleka Ruto Hague? Kwani March. Sasa ataona kile kitarudi. Brothers and sisters, blessed you are. Asanteni.
We love you. We love you, Daktari. Thank you for information.
Thank you, Daktari. We support you.
We are well informed.
If you need any mobilization from our end, if you need to amplify something, you have my number.
Thank you. Quick recovery.
You reached out. You have Tamara's number. You have Gen Z's number. We can always mobilize.
Thank you, thank you.
Quick recovery, Daktari. We are counting on you and the God that you serve, the God of vengeance, the wrath of God is a must. May He heal you.
Thank you.
May He heal you from what you're ailing, because you have so much to do for our country. We need more Dr. Amkeni. So raise us up. Talk to us.
There is my number. Please, mwenye hana namba yangu anipigie, anipigie simu. We are together. Tusameheane vijana, tusameheane. Remember, we lost but we are not losers. We lost but we are not losers. Kwaherini, Mungu awe nanyi. Asanteni.
Thank you, thank you, Daktari.
Thank you, sir.
One thing I need to, sijui kama ni mimi ndio napenda kuongea sana, lakini nataka niwaambie kitu moja, what I've learned and what I've heard about him. In the realm of the spirit, he's just come to tell us that we are doing the right thing. He spoke about so many things. If you're in the spirit, you have picked what he said, that it is your high time for you not to be where I am, for you not to be done, don't be used. He's speaking to us. You know what you know right now. I'm in support. Even if I go today, God forbid. But that's not what he's saying. But even if I die today, I've spoken to you and you have the support. For you to know that you are being supported, an elder person, God sends an elder person than you to come. And he has started by sending that on this platform to buy many t-shirts. What does that tell you? We can only be led by those ones that are elder so that we do not do the mistake that they did before. Thank you.
Yeah, that's a good thing.
Amen.
Amen. Dr. Amkeni, thank you very much. Manze, kwanza hiyo story ya kuenda Hague is amazing. I think we need to amplify that. We can all follow Dr. Amkeni. We can make his videos go viral so that hata wale watu wako mashinani wajue kuna mtu anaitwa Dr. Amkeni anapeleka Ruto Hague. Alafu pia tu amplify story ya ODM ya kuimpeach Ruto. You know, we amplify every negative thing against Ruto right now. We are having our time. He drained our energy. It is our time to drain his energy. What goes around comes around. It's time he feels what we have been feeling.
Alafu unasikia anasema he was there even Ouko time.
Mungu si Athumani.
Anasema he was there even in Ouko time. Anasema ametumiwa, amehakiwa. This is an oppressor. So we are working also for him. We are also working for Dr. Amkeni. We are also working for life. Working for life ni kumaanisha nini? That's why I began by telling him, working for life is what? Because you are speaking for him. He might not go for the walk, but he has done something that is very huge. That Gen Z right now, wewe saa hizi, Wenye kenye umepata saizi ni kuoneshwa you're in the right path. There is no fear. And I realized that wakati unapeana namba na wakati unasema sijui namba fulani, sijui nini, sijui nini, peana. Juu si wana badala wa kutafuta, wacha kuwamekia life yao ngumu sana. Nani alipeana namba? Si tunapeanwa either way. Peana namba. Peana. Let them come. Don't fear. Don't fear anything. Because when we fear, the devil invades in fear. If Dr. Amkeni was fearful, he would be dead. He's used his vessel, which is the mouth, to speak. He's using that to go. Mpaka kichwa, sijui ni nini ama ni accident ama nini, iko na shida, amesema. But can you imagine, ako na shida ya kichwa, but he can speak. He can say, wait. He's not giving up. It is not our high time to give up. It is our high time to rise, because there is another Dr. Amkeni in the midst of us who is being raised to wake up and go. It's our high time to know that our parents are on our side. Those that are not on our side, like Kimani Ichung'wah, those are not for us. So we are not for them. We do not understand their language, but we have our own language. Somebody said that we are going to speak a language that they will not understand, which is true. We are speaking a language they did not understand. They did not expect us to pray.
Yaani group mzima imenyamaza isikie tap tap. Tamara unaweka ugali manze kwa tap tapping.
Unajua nimeshangaa nini imehappen, nimesikia ikanyamaza, akanyamaza once.
Sorry.
Yeah, it's okay. It's on a live.
There's something I also
Umeamua tu kunitoanisha huku Mbanyaki. Okoka Mbanya. Okoka, okoka.
Yeah, see, you know how we roll.
The guy,
Yeah, I know.
Watu wanaitisha leo the guy hawajaisikia sauti yake, wanataka aongee kidogo. The guy, salamia waumini.
Eh, anajui the guy.
Kuna mtu amesema anataka asikie.
The guy unaambia usalimie watu.
Tusikie sauti yake. Tusikie sauti yake leo,
Aya, Wanjiru.
Asalimie waumini.
tumesikia sauti mingi.
And please address me.
Aya. Aya.
Hey. Nimependa sana sana vile ameongea. Mimi shida yangu inakuanga tu moja tu, shida yangu inakuanga tu moja kabisa kidogo. If we only say that, enda wakufungulie katuni huko. If we only say that we are only going to walk in Nairobi, Tumesahau Kisumu, tumesahau Kisii, tumesahau Kirinyaga, tumesahau Mombasa, tutakuwa tunakosea. Si kila mtu anaweza fika Nairobi, si kila mtu anaweza fika hapo mahali watu watakuwa. Advocate for that work countrywide, mahali kila mtu wako, hawa watu 131. Kama uko Kakamega, kama uko
Tunaanza tunaanza pole pole, tunaanza baby steps, my guy.
In fact, the guy, in fact, this is the first one ya Nairobi, alafu tunaenda Kisumu, alafu tuende Mombasa. Tumepanga zote za 47, alafu tufanye Countrywide.
Alafu tufanye countrywide. Alafu tufanye country.
Ndio tu tunaanza, lazima tukuje Kisumu, lazima tukuje we organize Kisumu. Nyinyi watu wa Kisumu mtusaidie kuorganize, tuingie pale Mombasa, watu wa Mombasa watusaidie, tuingie pale Meru, watu wa Meru watusaidie.
Alafu sasa tukuwe na countrywide. Alafu itakuwa kila siku till eternity.
Haya, nimewapata hapo sasa, wacha niendelee. Sasa hiyo ni strategy mzuri sana. Sasa wacha nikupee strategy ya serikali sasa kidogo. Tunajua mwenye tuna deal na yeye ni Ruto, na tunajua Ruto ni nani. Kama alichama watoto na bado anaendelea kufanya vitu zingine. Mwingine mliona alikuwa boiled over the weekend. Mtu ana guys, kuna vitu zenye tusiseme tu hapa kwa sababu ya kufurahishana hapa. Tusiongee tu na kuna chenye tunafanya. Let us not speak and encourage people and yet kwa watu 137 wenye wako hapa saa hii utapata tu 60 ama 50 ndio wametoka nje. Hii kitu isikuwe Nairobi peke yake, hii kitu ikuwe Kenya mzima, ndio maaskari wenye watatoka kupiga maGen Z wasikuwe wengi.
Hii si maandamano.
Yes, si maandamano, lakini serikali wanajuanga hiyo kweli.
Wacha wapigana na wacha
Imagine, imagine
Mimi niko Mimi niko kwa, ngoja tu Mbanya, ngoja tu, ngojeni tu.
wapigana na Mungu, bro.
Mimi niko kwa serikali na kuambia chenye najua. I'm telling you what I know. Na chenye government iko. It is against that work from the word go. Ngoja tarehe 10 utapata habari kwa news.
What?
We have good causes. We have what it takes to do that is right for this government. Lakini wanasikianga
The issue is not what the issue is not nani the guy kidogo tu ni kuintera ni ndio usishukishe momentum penye tuko nayo hapa.
wana
Unaona watu wanashuka. Sasa niko nataka kuambia hao watu hatuko, we are not rectifying them. We are not. Sisi hatukuji oh, wako na vita zao, they have their own language. Si tuko na language yetu. Tunaanzia Nairobi, it will be every month that will be working. Na kenye tunajaribu kusema, the guy, we do not care what they say ama what they say. Sisi tunajitengeneza. Nimesema kwa hizi group, kwa hizi nini zetu, kuna Dr. Mkeni mwingine, kuna Dedan Kimathi, kuna nini, the spiritual nini ancestors, they have woken us up to do the right thing. What was the right thing were they doing? They went on hiding. They went on hiding. They went and called their God. So now us, because we are convicted according to our own understanding, we are seeking it to our God. Because these gods, these kingdoms, hatuzielewi na tuzijui.
Tamara, I'm supporting the due cause.